Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa kama hujui Kiarabu, nisikia jina lako limeitwa, nafikiri unaitwa, kumbe unasalimiwa.
Kibir!
Lakini mufti kanisaidia, bwana nenda wewe sasa. Mheshimiwa Mufti Sheikh Abdul Qadir na mashehe wote ambao mko hapa na viongozi wa kiserikali, ndugu yangu meya, balozi wa Saudia, mashehe mbalimbali, wanandoa. Siku ya leo ratiba ikiwa ndefu, hawa wanapata tabu, wanaona wanacheleweshwa na mdadi umewashika, na leo ndo halali yao. Na leo Mwenyezi Mungu mbingu zote zinakuwa wazi kwa kitendo hiki cha ndoa na uhalali sasa kukaa na mwanamke na kukamilisha ratiba za mke na mume. Leo ndo mmehalilisha. Kwa hiyo Kishki na Sheikh Abdul Qadir, hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na wale ambao wamechangia shughuli hii. Mimi huwa napata tabu kwenye shughuli kama hizi, niwe mgeni rasmi afu kuna na mufti pembeni. Kuna siku tulialikwa na Bi Aisha Sururu, kwenye ratiba inaandikwa mufti atanikaribisha mimi. Nafikiri mufti unakumbuka, nikabidi niibadilishe, sababu sidhani kama na nafasi yoyote ya kukaribishwa na mufti. Mufti ni mtu kiongozi mkubwa sana wa dini kwenye taifa letu. Huwa napata tabu kwenye protocol kama hizi. Na leo kuna matukio mawili makubwa. La kwanza hili, la pili tuna jambo letu jioni. Sasa mmemwona naibu waziri kavaa nguo inapendeza. Sasa kila kitu kujaribu imeandikwa nini kama mambo ya jioni, lakini sioni imeandikwa nini. Lakini chukua nafasi hii kushukuru na kupongeza. Nilipewa taarifa kumwakilisha kiongozi wetu mkuu, nikasema nimekubali, nitatimiza, lakini mwambieni na sisi tuna jambo letu leo na yeye kwa upande huo. Wakasema shughuli hii ni asubuhi, kwa hiyo jambo lako lipo na yeye anajua. Kwa hiyo nikasema tutalitekeleza hata kama jambo letu lipo, akisema yeye kwangu ni amri. Kwa hiyo nimekuja hapa kutekeleza agizo la viongozi wetu wa juu, Dr. Mwinyi, kumwakilisha katika shughuli hii muhimu sana katika taifa letu. Nawapongeza maharusi, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuagiza na akatuasia vitu vitatu. Cha kwanza, inapoadhiniwa tuache mambo yote tuende tukasali. La pili, akifa mtu azikwe kwa haraka sana. Na la tatu, kuoa mapema. Kwa hiyo suna zile zimefuatwa. Hongereni sana. Na Mwenyezi Mungu ndoa hizi za leo na zingine zote azipe baraka. Uzinifu huleta ufukara. Watu wengi hawajui.
Lakini tazama katika maisha yako mambo uliyofanya kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu ya ndoa. Utajikuta huko nje unagharamia nyingi zaidi ya nyumbani kwako, sababu unataka kujipendekeze kwa mtu, kwa mali zako zote unazipeka huko. Na huyo unempelekea wewe hauko peke yako, mnapeana zamu tu ndani. Kwa hiyo leo mmeoa, mtaozeshwa, kaeni na wake zenu kwa amani. Mkigombana msilitoe nje, malizeni wenyewe kwanza ndani kwa subra. Na mwanamke anataka maneno mazuri, tumeambiwa hapo. Mkigombana rudi jioni, rudi na kanga, rudi na kitenge, mfurahishe mke wako. Mke ni kama mama, hana tofauti. Kwa hiyo fitna zitakuwa nyingi mitaani, mwepuke na maneno, maneno ambayo yatawagombanisha, maneno ambayo yatawachonganisha, maneno ambayo yatawaletea ugomvi nyumbani. Fanyeni ibada. Ndoa inakuwa na heri ikiwa mke na mume wote mnasali kuanzia asubuhi mpaka jioni, sala zote tano. Na kwenye sala tano zile za fadhili, Suratul Fatiha inasoma mara 17. Ukitimiza hizo 17, ndoa yako haiwezi kunini kuharibika. Asizi hesabu kama nimekosea mashehe mtanirekebisha, maana wengine, lakini najua zitakuwa 17. Kwa hiyo niwaombe sana mfanye ibada, muwe mna mambo mazuri, sikizeni viongozi wenu wa dini, viongozi wenu wa kiserikali, ili muweze kuishi vizuri nyie na wake zenu. Katika ndoa natakiwa uvumilivu mkubwa sana, na ndoa haitaki gharama. Kuna ndoa nyingi zinafanya kwa gharama kubwa sana, lakini hazidumu. Sababu wengine wanaamini gharama zile za ndoa ndio zitakuwa maisha yote na kwenda na yule mke. Kwa hiyo wengine wanahisi maisha yanabadilika, wanaomba talaka mapema. Ndoa haina gharama. Mimi nimeozesha mtoto wangu wa kiume, alinifuata akaniletea budget kubwa sana, nikamwambia subiri. Na nilikuwa na uwezo mkubwa sana kutafuta michango. Kipindi kile nilikuwa waziri wa mazingira na muungano. Nikamwita Shemeli Ilala na watu wanne. Imenigharimu ile harusi 150,000, wallahi na hapo.
Takbir!
Shemeli kachukua 100,000. Namsema sababu simseme, lakini ni mtu wangu sana wa karibu. Na pale tukanunua tende na maji na halua kidogo na biskuti 50,000. Shahidi alikuwa mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya Said Side, na upande wa mke wakaja upande wangu ulikuwa mimi na upande wa mke wakaja ndugu zake. Mpaka leo na watoto wanao wanaishi vizuri, hawana hili wala lile. Kwa hiyo nasema ndoa haihitaji gharama kubwa kuchangishana na kuingia kwenye madeni. Unafanya harusi kubwa kutaka kushindana na harusi ya mwenzio, unaingia kwenye madeni, haitakiwi. Kwa hiyo niwaombe leo hiyo mfano nashirikishi hii, msiwe kila isiwe mwaka huu, tuna mwaka ujao vile vile, sababu kila ukifanya hivi na Mwenyezi Mungu anaendelea kukufungulia wewe na Sharif, muendelee kupata umri mzuri na kuendelea kupata mambo mazuri katika dunia. Nimalizie kwa kusema kumwombea rais wetu Mama Samia afya njema. Mwenyezi Mungu ampe hekima, busara, amuongoze Na atuongoze vizuri katika taifa letu, na kila hasdi na husda Mwenyezi Mungu aiondoe kwake na kwetu, ili aweze kutimiza azma yake ya kusaidia taifa letu. Ana malengo mazuri, ana nia nzuri na taifa letu, na inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia kukamilisha malengo yake. Asanteni, asanteni sana na niwashukuru. Kuna neno wanalisema sana, sura 94 aya 8. Sheikh Swaleh, unaijua hiyo sura? Sikupi mtihani. Wa ila rabbika farhab, jipendekezeni kwa Mola wenu na mwangukieni Mola wenu. Na kama tafsiri nimekosea mtanirekebisha vile vile. Na nyie wana harusi mkishajizatiti huko kumwangukia Mola wenu, ndoa haiharibiki. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge ambaye unamwakilisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mgeni rasmi wa shughuli hii. Mheshimiwa Zungu, tunakushuhudia kwamba umekuwa ni kiongozi wa mfano na ni mnyenyekevu sana katika mambo ya kheri kama haya. Mwenyezi Mungu akulinde na akulipe kila la kheri.
Hii ni Mtoro TV.